Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Dar es Salaam ambako kamishna mkuu wa bima nchini Dr. Mussa Juma amewataka mawakala wa bima nchini kushirikiana na jamii kwa ajili ya uelewa wa bima zinazokidhi mahitaji yao ikiwemo bima za maisha na kushughulikia malalamiko ya wananchi yanayohusu bima. Dr. Juma amesema hayo katika semina ya mawakala wa bima nchini inayofanyika kwa siku mbili jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Katika kutekeleza mipango ya serikali, mawakala wakiwa sehemu ya sekta ya bima wana wajibu mkubwa sana wa kushirikiana na wadau wengine wakiwemo madalali, mabenki, benki wakala, makampuni ya bima, wasimamizi wa sekta ya bima TIRA na wadau mbalimbali ili kupeleka uelewa wa bima kwa wananchi. Kwa wakala, mojawapo ya shughuli ambayo anaifanya akishirikiana na wadau wengine ni kuhakikisha anapeleka uelewa wa bima kwa wananchi. Nyingine ni kupeleka bidhaa za bima kwa wananchi zinazokidhi mahitaji yao, kushughulikia malalamiko ya waliokata bima pindi wanapopatwa na majanga ili walipwe fidia zao kwa uharaka. Kushughulika na mambo haya, wakala anakuwa sehemu ya underwriters, anakuwa sehemu ya claims management, anakuwa sehemu ya management ya agency kwa ujumla au administration au utawala kwa ujumla wa agency yake. Kwa hiyo anatakiwa awe na skili mbalimbali ambazo zitamfanya au zitamwezesha aweze kumanage agency yake, aweze kuwa underwriter mzuri, aweze kusaidia katika claims management. Sekta ya bima inakuwa na ina ubunifu kila kukicha. Ni jukumu la kila wakala kujiendeleza katika soft skills na hard skills. Hii kwa Kiswahili sijui na research zinaonyesha ili uweze kuwa wakala bora au mfanyakazi bora popote pale, unatakiwa uwe na combination ya hizi skills au maarifa, hard skills na soft skills. Hard skills ni ile taaluma, academic qualifications na professional qualification, ziko za levels mbalimbali. Kwa hiyo unajiendeleza katika maeneo hayo yote. Hiyo ina kaunti kama asilimia 20, asilimia 17 ya nani yote ambayo inakufanya uwe bora. Sasa kazi inakuja kwenye soft skills ambayo ina kaunti asilimia 83. Bahati mbaya sana hizi soft skills hazifundishwi mashuleni, tunazipata baada ya kutoka kwenye vyuo.